Lishe bora, lishe yenye virutubishi muhimu vinavyohitajika mwilini, ndiyo lishe tunayohimizwa iwe sehemu ya maisha yetu kila siku. Huku ugonjwa wa saratani ukizidi kuathiri idadi kubwa ya watu, kila mwaka Wakenya 29,000 wanasemekana kufariki kutokana na ugonjwa huo, na tiba za kila aina zimeonekana kusambazwa, nyingi zikikitwa katika aina ya vyakula tunavyokula.
Kwa sababu mboga na matunda yako na vitu zenye yako na madini yenye tunaita antioxidants na phytochemicals. Hizi antioxidants na phytochemicals zikiingia kwa mwili zinasaidia sana. Hata kama kuna ugonjwa ilikuwa inataka ingie kwa mwili, hata kama kuna kitu kibaya ilikuwa inaingia kwa mwili, itafanya nini? Itaosha, itatoa, itaondoa hiyo yote.
Vyakula vyenyewe ni mboga za majani na matunda yenye rangi ya kupasha kama vile tikiti maji, papayu, embe, machungwa na matunda ya jamii ya strawberry.
Na pia kuna mboga yenye inaitwa broccoli yenye iko na kiwango yake ya antioxidants na phytochemicals iko juu sana. Kama watu wanaweza kula hiyo, wanaweza pata hiyo, ni mzuri, itawasaidia.
Na katika utumiaji wa mboga ni vyema mtu azingatie yafuatayo ili apate manufaa yote.
Watu wengi unapata wanakata kata mboga kwanza alafu wanaosha. Ukikatakata mboga kwanza utamwaga, utatupa hiyo vitamini hii yenye tunaita water soluble, yani yenye inaingia kwa maji. Utatupa, na hiyo ndio muhimu sana kwa kusaidia kupambana na ugonjwa kwa mwili. Lakini tena ukipika haifai kupikwa sana, kwa sababu ukipika sana kenye kinafanyika ni una hizo sasa hiyo vitamini inakuwa diluted.
Baadhi ya maboga nayo yametajwa kuwa na madini muhimu aina ya phenolic, na ni vyema zaidi iwapo yatatayarishwa kama saladi zinazojumuisha tomato, karoti, vitunguu na maboga ya jamii ya kabichi.
Lakini mtu anafaa aweke dressing, mafuta kidogo, hiyo itasaidia sasa madini yenye iko kwa hizi mamboga kutumika.
Nafaka mbalimbali kama pojo na maharagwe pia zikipendekezwa katika lishe ya kila siku.
Viazi tamu pia iko kwa ile orodha ya vyakula zenye zinakusaidia kupambana na magonjwa kwa mwili na tena kuzuia saratani kwa sababu ya hiyo antioxidant yenye iko nayo.
Na kwa kuwa chanzo halisi cha saratani hakijajulikana hadi sasa, mengi yameorodheshwa kusaidia tu kupunguza uwezekano wa kuathirika, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi, kujiepusha na uraibu wa pombe na sigara, kudhibiti uzani wa mwili na kutumia vyakula bora, kwani bila pingamizi chakula kimethibitishwa kuwa silaha inayoweza kumsaidia mtu kupunguza kama sio kuondoa kabisa uwezekano wa kupata ugonjwa huo wa saratani. Nikiripotia Siha na Maumbile, mimi ni Mwanahamisi Hamadi.